Bwana, mimi nataka nifahamu kwamba inachukuaga muda gani, kwa sababu watu waga wanakosa uvumilivu. Nataka nifahamu inachukua muda gani mpaka product kukamilika kwa wale ambao mnahusika katika masuala ya uzalishaji.
Korosho kama korosho ukipanda miti yake inachukua miaka 4 mpaka 5 kuzaa. Na kama utabahatika kununua shamba ambalo lina miti tayari, ina maana korosho utaivuna kwa mwaka mara moja tu. Kwa hiyo inahitaji subra na uvumilivu wa hali ya juu.
Ina maana pia ni mtaalamu wa masuala haya ya kilimo.
Yes, nilipoingia kufanya biashara korosho nilitamani kuifanya kwa kikubwa zaidi, kwa upana zaidi. Kwa hiyo ndani ya muda mfupi, lakini nilijua vitu vingi kwa sababu ilikuwa tamani yangu kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa sana wa korosho.
Watu waga wanafanya kitu kimoja hivi, mimi nimeweza kukiona, sijui kwa upande wako kama utakuwa umekiona kwamba mtu anaanzisha biashara afu ile biashara haifahamu. Yaani hiyo changamoto inakuwa kwamba mtu anaanzisha biashara, let's say, nichukulie hapo hapo kwenye korosho, lakini hajui anaanzaje na mwisho wa siku anahitaji apate kitu gani kutoka katika hiyo biashara ambayo yeye anaianzisha. Pengine tupate uelewa kutoka kwako, kuanzia unaanza hiyo biashara yako. Ni kitu gani ambacho kwanza kilikusukuma mwisho wa siku ukasema uanzishe korosho kwa sababu kuna biashara nyingi, na kitu gani ambacho ulikiona pia kwenye korosho tofauti na karanga na mazao mengine?
Okay, mimi kabla sijaamua kufanya biashara ya korosho, kwanza nilifanya research yangu, nikagundua kwamba korosho ni biashara kubwa sana, pia korosho ni zao la dunia.
Ndio.
Unapozungumzia korosho, unazungumzia nuts fulani hivi ambayo ina thamani sana hapa nyumbani na nje ya Tanzania. Kwa hiyo nilivyo tafakari hivyo, nikaanza kununua mazao kwa wakulima nauza. Nilivyoona biashara ni nzuri, nikaamua kuingia mashambani sasa na kutafuta shamba nianze kulima.
Ni maeneo ya Mtwara.
Yes, maeneo ya Mtwara.
Inahitaji ardhi ya aina gani?
Korosho inahimili ardhi kavu, haihitaji ardhi ya maji maji, inahimili ardhi fulani hivi kavu. Hata kule ni ardhi karibia yote inakuwa ni ile ambayo ngumu, si ya maji maji.
Okay. Na vipi kuhusiana na masuala ya usambazaji kwa upande wako, mpaka sasa pengine umefikia hatua gani, na usambazaji umebase katika mikoa ipi, au ni Dar es Salaam pekee au kuna mikoa mingine ambayo inahusika na masuala ya usambazaji wa bidhaa yako?
Kuhusu kusambaza korosho zangu, tunasambaza maduka ya kawaida, ingawa bado hatujaingia katika supermarket, ila tuko katika mchakato wa kufikia supermarket fulani ambazo ni kubwa. Pia tunasafirisha nje ya nchi, ingawa sio kwa upana zaidi, kwa sababu korosho kuisafirisha nje inakuwa ina process kubwa sana. Kwa hiyo tunatuma nje za nchi, lakini sio kwa ukubwa zaidi, na mpaka sasa tumeshafikia nchi 6 ikiwemo Marekani. Tunatuma mikoani pia, na hapa Dar tunauza tu kwa wingi.
Labda niseme kwamba inawezekana pia watu wakawa pengine ni waoga. Unashirikisha nchi za nje, Marekani na nchi zingine na mikoani pia. Hebu tu share experience kidogo kwa biashara ambazo unafanya nje ya nchi. Hali ya soko ikoje na bidhaa ambazo zinasafiri zinakuwa katika ubora wa aina gani pengine, au ni vitu gani ambavyo pengine mnazingatia katika kupick au kukamata soko la nje katika hizi bidhaa ambazo mnazifanya, mnazisafirisha, na maanisha hii korosho?
Soko la nje lina changamoto kidogo kwa sababu linahitaji vitu vingi sana, lakini tunashukuru Mungu tumeweza kufikia hizo nchi kama 6, na nje wanahitaji kwamba kama unatuma kitu korosho yako iwe katika hali nzuri, package nzuri, vitu kama hivyo. Huwezi tu ukapeleka bidhaa ambayo haiko katika kiwango kizuri.
Sawa.
Tukae kwenye ufahamu pia kuhusiana na yeye na ufahamu wake kwenye korosho, au sio bwana eh? Yeah, good news ni kwamba tumeona pia product jinsi ilivyokuwa hapo inawaka kinyama. Mpelekea kidogo pale mwanangu Haswell aiweke kwenye kamera eh. Tuone namna gani ambavyo inavyokaa pia. Oya pia mpaka kushiriki hata kwenye mataifa mengine ya nchi ambayo ame mention before, au sio?
Yeah.
Marekani na mataifa mengine. Kitu gani ambacho tufahamu kuhusiana na korosho sisi?
Okay, kitu ambacho Watanzania wengi hawafahamu kuhusu korosho. Kwanza, korosho ni mbegu fulani ambayo ina thamani kubwa sana. Korosho kwa upande tuseme wa wanaume, akitumia korosho mbichi inasaidia sana kuzidisha mbegu za nguvu za kiume.
Oh,
Pia
hii haiko sana, haijakuwa maarufu sana eh. Umefahamu mwaka gani hiyo?
nilifahamu wakati nataka kuanza kufanya biashara kwa sababu nilitamani kufanya kitu kikubwa zaidi kuliko watu wengine.
Oh yeah, hold up. Tutakaa kwa ajili ya risala pili na Madam Vickyproduct. I say now tunalichinja risala kwanza, tena pia tutakaa kwa ajili ya risala pili, stick around.
Viki kama Viki nimejaribu kuwa mbunifu zaidi na zaidi kwa kuleta hizo aina tofauti tofauti za korosho na pia kufanya korosho yangu kila inakuwa ni tofauti na watu wengine. Korosho yetu inatoka shamba, inamenywa, inamfikia mteja. Utofauti na wafanyabiashara wengine, mtu anakuwa pengine hana shamba. Ukizungumzia Vickyproduct, tuna mashamba yetu yako Mtwara na mimi ndo mmiliki.
Oh yeah.
Kwa hiyo ukizungumzia wafanyabiashara wengine, mtu anaenda anakusanya tu korosho, kuna chemical ambazo anaziweka. Kwa hiyo ile korosho ina uwezo wa kukaa hata miaka 2, ukila haina taste. Ndio maana mimi naweza kusema kwamba namshukuru Mungu kama kwenye radio hii ndo imekuwa mara ya kwanza, lakini mtu akila ile korosho atanitafuta.
Okay.
Viki, nataka korosho hivyo. Kwa hiyo biashara yangu imejitengeneza mwenyewe kwa kipato kidogo, lakini mpaka sasa hivi tuna mashamba na tunaendelea kufanya vizuri zaidi.
Kwa hiyo hizi mbichi ambazo zimehifadhiwa humo zinaweza kukaa kwa muda gani na zisiharibike?
Mbichi zinaweza kama hiyo imebanguliwa inaweza ikakaa muda mrefu zaidi. Ila mimi naamini katika vitu fresh. Hii korosho imebanguliwa wiki iliyopita, imefanyiwa package. Lakini kama pia korosho hizi za kurosti, mtu akitaka ananipa oda, Viki nataka korosho, tunampikia leo, kesho inamfikia mteja. Kama mtu anaweza akaja nyumbani, anaweza akaipata kabisa ikiwa ya moto. Tuna fresh cashew nuts.
Amen.
Kinipigia tu simu, Viki naandalia korosho na kuandalia, unakuja unaipata ya moto kabisa. Yes.
Oh yeah, wonderful. Anaitwa Vickyproduct, yeah. Tumekaa kwenye korosho leo. Well, kwa nafasi ya wewe na watu wengine, au sio? Tushirikishane kidogo namna ambavyo tunaweza tukatengeneza mkwanja pia watu wengine wakapata mafanikio kama Vicky alipopata, au sio? Swala ba mchongo wa siku bro.
Mchongo.
Yeah. Nukuu ipi ambayo Vicky anaipenda kuitumia?
Mimi nasema kwamba maisha ni safari, maisha sio ya kukatia tamaa. Nilipotoka na nilipo sasa hivi na historia kubwa sana. Mtu nikiweza kumhadisia anaweza asiamini, lakini sasa hivi Vicky Cashews tunamiliki, namiliki shamba la eka 2, ni shamba kubwa sana na tunatarajia kuwa na mavuno. Kwa hiyo watu waishi katika ndoto zao. Maneno ya watu wahisi kama ni kelele na wafanye vitu ambavyo wanaona kwamba hiki mimi nikikifanya ipo siku nitafanikiwa.
Oh yeah.
Yeah.
Kitu gani ambacho huwezi kufanya tena na ulifanya zamani?
Kitu ambacho siwezi kufanya tena, kuna wakati nilipitia changamoto nyingi, nikasema, nililalamika sana, nikasema why, kwa nini hivyo, nililalamika, yaani nililalamika, lakini sikuweza kusema kwamba hiki kitu nifanye hivi ili niendelee mbele. Kwa hiyo kulalamika kwangu, siwezi kulalamika. Changamoto nayopitia yote najifunza, inakuwa kama fursa kwangu.
Well, Vickyproduct. Kwa nafasi ya Instagram, Vicky_product, yeah?
Yes, Vicky_products.
That's on Instagram. Oh yeah. Sawa sawa.
Reality tufahamu.
Yeah?
Tufahamu pia maeneo ambayo wanaweza kupatikana, yaani maeneo ambayo wanapatikana yeye mwenyewe.
Maeneo ambayo yeye anapatikana bro. Au anapatikana wakina nani sasa? Wakina Vicky au?
Si ni kampuni of course. Si ni kampuni eh?
No, bado hatujaanza kuwa na kampuni, lakini mashamba yetu yanapatikana Mtwara, Mambamba. Kwa mtu yoyote ambaye anataka kuja kuchukua korosho shamba, tunamkaribisha mwezi huu wa 10, msimu wa mavuno, anaweza akaja mwenyewe kuchukua, ila pia tunapatikana na hapa Dar, lakini pia tunasafirisha nje ya nchi na mikoani.
Ndani maeneo gani?
Dar anapatikana Sinza.
Okay.
Yes.
Unaweza ukalocate vizuri ili mtu akihitaji basi anakam moja kwa moja, au unasemaje?
Oh, kitu kizuri.
Bado ushawahi kula korosho?
Yeah man, sana tu. Sema tu labda so masuala ya kuzingatia zingatia sana, ila labidi nizingatie fresh. Korosho kama hii ambayo alisema Vicky hapa, Au je, kwa niaba na nafasi pia watu wengine, taifa liendelee kukua vizuri, au sio bwana? Abbas Mkasi producers here and I hope unasikia, au sio bwana? Yeah, before ya kumalizana na Vicky, tunakaa kwanza kwenye tafiti ya pasua kichwa leo, au sio bwana? Yeah, na kabla ya tafiti ya pasua kichwa pia kwa nafasi ya Vicky, kitu gani ambacho watu ungetamani sana wafahamu kuhusiana na Vickyproduct pia na kufahamu kuhusu Vicky pia na kuambia vijana?
Kitu ambacho natamani watu wafahamu ni kwamba Vickyproduct ni mkulima wa korosho, tena ni mkulima mkubwa anayekuja. Tuna korosho nyingi, hata kama ukitaka tani 1, tani 2 ziko. Pia kitu kingine ambacho nawaambia vijana, hata kama umemaliza chuo, umeshindwa kupata kazi, usisubiri ajira, unaweza ukajiajiri. Ajira binafsi inasaidia sana. Kwa hiyo unaweza ukatutafuta Vickyproduct au ukanipigia kwa namba yangu 0654 80 28 26, ukaja na pesa yako hata kidogo na ukapata korosho kwa bei ya jumla, bei nafuu kabisa. Tunaanzia kilo 10, bei ya jumla tunaanzia kilo 10. Ila ukija na wazo lako zuri zaidi naweza nikakufanyia hata kwa bei ya jumla kilo 5. Kwa hiyo 100,000 inaweza ikabadilisha maisha yako, kama mimi kutoka kuanza na kilo 5 mpaka kumiliki heka 2.
Hivi kuna issue pia tushare.
Well,
Umekuwa na experience ya biashara kwa hivi sasa of course, na tufahamu experience yako ambayo watu wengine pia itawasaidia. Unafikiri vijana wanafeli wapi? Kwa sababu Vicky bado ni kijana na ni mtu mwenye nguvu na of course natarajia atakuwa anaendelea kufanya biashara hizo siku kadri zinavyozidi kwenda. Sasa nataka nifahamu kwa changamoto ambayo wewe pia umeipitia, unahisi vijana wanafeli wapi na wanahitaji wafanye kitu gani ili mwisho wa siku nao pia waweze kujikwamua wawe kama Vicky ambaye tunaweza tukasema baadaye wawe Vicky part 2 hivi maisha yaendelee. Au unasemaje?
Okay, mimi niseme kwamba kijana kama kijana, cha kwanza ni kujitambua. Kama wewe ni kaka au dada, embu chukua hata dakika 5 kutafakari kwamba mimi ni kaka, lakini kesho naenda kuwa baba wa familia. Unaona? Kwa hiyo ukishajua iko, utapanga ratiba yako vizuri, utaangalia marafiki gani niwe nao, marafiki gani nisiwe nao. Utaanza kuchanganua akili yako, nifanye nini? Kwa sababu ukifikiria mimi sijasoma shule nzuri, why not watoto wangu wasisome shule za milioni 10? Kwa nini fulani afanye hivyo? Kwa hiyo mwenyewe utapambanua tu akili yako. Na pia tuache tabia ya kuiga. Leo hii kuna mtu ambaye ananiangalia atasema Vicky alianza na kilo 5, sasa hivi ana eka 2 na mimi naanza korosho. Hapana, unatakiwa ujitathmini kwanza, ujiangalie, je, nikifanya hichi kitu nitafanya? Kwa sababu mimi kuna watu ambao nimewaona walikuwa wanafanya biashara za nguo, wanafanya nini, lakini mimi niliamua kufanya kitu ambacho nakipenda na niliwekeza hela yangu bila kujali kwamba hii bora ningenunua gari hii hela, lakini nikawekeza. Kwa hiyo mtu kabla hujaamua kukurupuka kufanya kitu, hebu sema kwamba hiki kitu nakipenda, ufanye kwa mapenzi ya hali ya juu, utafanikiwa.
Wabongo tupo hapo.
yeah. We got Abbas underscore Mkasi, that's the producer himself.
Yeah, what's up, what's up, what's up, what's up?
Yeah, so good bro and so blessed. Madam Vicky, kila kitu kiko done bro.
Ipo ndani eh?
Yeah.
Sawa, sasa Madam Vicky, mimi naitwa Basi Mkasi na of course mimi nakuletea tafiti kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka chumba cha Pasua Kichwa. Umeona bwana. Sasa utafiti wa leo unasema kwamba kuangalia TV au runinga ni dawa ya asili kutuliza maumivu kwa watoto pale tu wanapokuwa wameadhibiwa. Je, unakubali na utafiti huu? One more time. Kuangalia TV au runinga ni dawa ya asili kwa watoto kutuliza maumivu pindi tu wanapokuwa wameadhibiwa. Je, unakubali na utafiti huu?
Yes, nakubali.
Kwa nini?
Kwa sababu unaweza ukawa umemchapa mtoto labda amekosea, umemchapa, lakini akija kuangalia zake TV akaona katuni nini, ana relax na maisha yanaendelea. Nakubali na huo utafiti.
Ushawahi kuchapwa enzi za utoto na ukawekewa TV bwana, mwangalia tu mwenyewe pale alafu mambo yaishi?
Sana tu sana.
Tajie kosa moja ambayo ushawahi kufanya utotoni na ukachapwa na mama.
Kosa moja ambalo nililofanya, nilienda kuangalia TV, nyumba hizi za TV. Mama yes, zamani sana.
Vibanda vibanda umiza.
Kwa hiyo mama alinichapa sana. Yes.
Na mara nyingi ilikuwa ni mama au baba ndiye ambaye anakuchapa sana enzi za utoto?
Mama.
Mama eh?
Lakini mpaka kosa litokee, yani kosa hasa, hana mkono wa kupiga. Kwa hiyo kosa likitokea hasa, ni ili ni kosa ndo anakuchapa.
Oh yeah. Tushare pia na Furaji sababu hapo wote tumepitia enzi za utoto eh. Tushare pia na Answe, tushare na Ulambano, A-Boy.
Yeah man.
Tuanze na Furaji. Kuangalia TV kwa watoto ni kama dawa ya asili ya kutuliza maumivu pindi tu unapokuwa umeadhibiwa. Tuanze na Furaji.
Yeah man, inawezekana ikawa mi sio TV tu, chochote kile ambacho hakuwa nacho kwa muda ule. Yeah, yani TV iwe hata ma smartphone haya, unajua.
Pipi 0783882266.
Eyo, bablai, kabla tujaingia hold kwanza, Madam Vicky, shingapi unaweza kapewa na mume uache biashara ambazo unafanya na ukapokea na ukawa uko tayari?
Yani hakuna pesa ambayo ataweza kunipa kwa sababu biashara yangu yenyewe ni pesa tosha, na hata kama nisingepata pesa, imenifanya kukutana na watu wengi na watu ambao wakubwa zaidi. Wanasema mtu ni watu. Kwa hiyo ukiacha kama hata kama nisingekuwa napata faida, hata kama nisingekuwa naishi kupitia korosho, lakini biashara yangu imenifanya kukutana na watu. Hata nyinyi leo nimekutana na nyinyi kwa sababu ya korosho zangu. Kwa hiyo hakuna hela ambayo anaweza akanipa nikaacha.
Oh yeah. Lakini kama inatokea hela nyingi tu,
Hapana.
bado kiasi chake kitakuwa ni kirefu sana.
Bado, bado, bado.
Well, anaitwa Madam Vicky, we done madam. Kila la heri, biashara njema, au sio?
Amin.
Yeah, Vickyproduct zidi kuwa kubwa.
Amin.
Eyo, now straight mpaka hood wanaitwa naongea leo kwenye Pasua Kichwa, then tutakaa kwa ajili ya reference, yeah. And Double himself Mr. Saidi Luambano, Saidi Said _Luambano Instagram, anakaa kwa ajili ya reference baada ya kutoka Hoods.
Kwa jina naitwa Daniel Masawe, lakini ukianza kuangalia hilo kwamba watoto labda wakianza kuangalia TV ni baadhi ya watoto lakini.